Rafiki wa karibu wa Kajala kwa sasa ambaye amekuwa pia akikosha nyoyo za mashabiki kwa namna ambavyo alivyoonyesha ukaribu na ile hali ya upendo na kumsapoti Kajala hata katika hatua yake hii ambayo ameifikia, namzungumzia Aunt Ezekiel. Licha ya kwamba mara ya kwanza alituambia kwamba yeye hajui, kwa hawezi kuzungumzia kitu, ila atakapojua ndipo ataweza kusema. Sasa hivi tumemwona namna ambavyo anazidi kufungukia mengi juu ya mahusiano ya Kajala pamoja na Harmonize. Unakumbuka yeye ni mmoja kati ya marafiki ama kati ya ile kundi la Big Six aliyeweza kuhudhuria ile sherehe na kufanya watu wengi sana waamini kwamba pengine wengine hawajapenda, lakini ni kuambie tu kwamba wote walipenda, kwa sababu hata ukipita kwenye Instagram page zao alikuwa akisubiriwa ni Wema Sepetu tu kwamba akuposti, lakini siku ya jana aliamua kufunguka namna ambavyo naye furaha yake juu ya rafiki yao Kajala pamoja na Harmonize. Sasa bana, Aunt Ezekiel kwa mara nyingine tena ametoa ushauri. Yes, kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho aliulizwa unashauri nini hawa watu wawili, akasema siwezi kuzungumza kwa sababu wao wenyewe hawajaniambia wala mimi sijathibitisha. Kwa mara tu baada ya kulishuhudia tukio hilo kwenye late lunch pale, alifanyiwa interview na kuulizwa una kipi cha kuwashauri, una kipi cha kuambia wapendanao hao, kwa sababu yeye ni mtu ambaye unafahamu Aunt Ezekiel ameshaishi na wanaume sana na sasa hivi anaishi na Kusa, Azifu ni mtu na mkewe, I mean Azifu ni mtu na mume wake, ama ni watu ambao wapo kwenye ndoa ilhali bado. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana experience, anajua vitu vingi sana katika kuishi na mwanaume kuliko hata Kajala. Kajala ni sawa ni mtu mzima, lakini mara nyingi sana amekuwa akiishi maisha ya pekee yake pekee yake. Kuishi na Harmonize nyumba moja ni kama tuseme ni mara yake ya ngapi? Tuseme ni mara yake ya kwanza ama ni mara yake ya pili. Hajawahi kuwa na muda mrefu sana wa kuishi na mwanaume ndani na kuweza kuyavumilia ama kuyajua. Yani unajua kuna elimu fulani ambayo unatakiwa uipate ili uweze kuishi na mwanaume vizuri. Kwa hata yeye pia aliweza kumshauri Kajala mambo mawili matatu kuhusiana na maisha yao mapya, mahusiano hayo ya uchumba, lakini kuelekea pia hata kwenye ndoa. Na namna ambavyo alivyofunguka watu wakamwambia, je, hayo unayomshauri Kajala nawe pia unayaishi? Ngoja nipite katika kile kitu ambacho amemshauri, lakini nikudokeze tu kwamba moja ya kitu ambacho amekizungumza eti wamewashauri wasishikiane simu. Jamani. Aunt Ezekiel alipoulizwa kuhusiana na hilo siku ile ile ya sherehe, yes, nimekutana na hiyo interview sehemu huko YouTube, unaona alizungumza vitu vingi sana. Kwanza kabisa alisema hongera kwao, nafurahi kwa nilichokishuhudia, kwa sababu sio kila mtu anaweza kufanya hivyo, na kwa situation ambazo wamepitia mpaka kufikia hapo means wanapendana. Yani wanapendana, they love each other. Na hilo ndo kubwa, kuishi na mtu ni sawasawa na ndoa, hakuna kinachobadilika zaidi ya makaratasi. Of course, sasa pale huku mwanzoni alianza kuwapongeza, akasema hongera kwao, nafurahi kwa nilichokishuhudia, kwa sababu sio kila mtu ambaye anaweza kufikia hatua hiyo. Yes, hatua ya pete ni hatua ambayo ni ya ndani kabisa, ni mwelekeo mzuri sana katika mahusiano. Japo sasa hivi watu wamelichukulia simple sana, mtu kuchukua hela zake kununua pete na kuigharamia ile siku alafu asioe. Ni jambo la kawaida mno, watu wanafanyaga hivyo na ndoa hazipo. Yes, lakini ni hatua ambayo wengi sana wanatamani kuifikia. Kwa hiyo anakuambia kwa situation ambazo wamezipitia mpaka kufikia hapo, ni dhahiri kabisa kwamba wanapendana. Sasa alipoulizwa kwa habari ya ushauri kwamba yeye anawashauri vipi wawili hao, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anaishi na mwanaume kwao vingi sana anavijua, anasema yes, kuishi na mtu ni sawa sawa kabisa kwamba uko kwenye ndoa. Yani kwamba kuishi na mtu ni sawa sawa na uko tu kwenye ndoa. Hakuna kilichobadilika zaidi ya makaratasi. Sababu ni kama tu ni maisha ya ndoa, mnalala, mnaamka, tayari mmeshazaa watoto nini. Kwa hiyo yani ni hakuna kinachobadilika zaidi ya makaratasi, kwamba vile vyeti vya ndoa tu ndo havipo, lakini ni asilimia kubwa ni kama maisha ya ndoa. Kwa hiyo akamshauri kwamba anachotakiwa kukifanya, anatakiwa ajali kile ambacho wanakuwa wanakizungumza wao ama wanakuwa wanaambiana na wao kwa wao. Yani kwamba awe anajali na kusikiliza na kuheshimu na sio kuyasikiliza ya pembeni. Yani sio ya pembeni, asikilize kabisa na kujali yale ambayo wanakuwa wanayazungumza wao, yani wasikilizane wao kwa wao na sio yale ya pembeni yanayozungumzwa huku mitandaoni. Lakini anakuambia kikubwa zaidi, hapa ndipo sasa alipopenya. Aha, anakuambia hapa kikubwa zaidi, nawaombea ndoa yenye amani na baraka zote. Na kingine kikubwa zaidi ambacho mimi ninahisi wakipita humo mapenzi yao yatadumu.
Kila mmoja wao awe anaishi na simu yake, yani wasishikiane simu. Anakuambia hilo ndo kubwa zaidi, kwamba anamshauri Kajala pamoja na Harmonize wasishikiane simu, kila mmoja awe anaishi na simu yake, yani wasishikiane kabisa simu. Wakifanya hivyo basi hakika mapenzi yao yatadumu katika maisha yao. Yani hilo ndo kubwa na analowahusia, kila mtu abaki na simu yake, ila hayo mengine washirikiane. Kwa hiyo Aunt Ezekiel amempa ushauri huo Kajala na Harmonize kwamba katika safari yao hiyo ili watoboe vizuri, kwa sababu ni stage nzuri, kila mmoja anatamani aingie, lakini aliyokuwa humo ndani ni mengi na yanapaswa kuyavumilia. Wote hao wanaoondoka, ile roho ya uvumilivu ama kuwa na ile subira ama kuwa na ile hali ya kuyabeba mambo, kuwa na kifua, tunasema kuwa na kifua. Yes, yani tunatofautiana. Kwa wengine unajikuta wanasalenda, sababu kwenye ndoa kuna vitu vingi sana, hasa unapokuwa kwenye mahusiano na mtu star, mtu maarufu kama huyo Harmonize ambaye yani yeye mashow kama yote, ni mtu ambaye watu wengi pia wanapenda kuwa naye, bado ni kijana, umri ni miaka 29. Kwa bado mtu unaona kabisa kukaa kwenye ndoa kustick hivi na mtu mmoja ni kipengele. Sawa, sasa hivi ataonyesha mapenzi ya dhati kwako wewe, lakini kuna ile hali ya kuchoka baadaye na kujikuta akienda sehemu nyingine na kuwataka vijana zaidi ama watoto wabichi zaidi, kwa sababu Kajala ni mkubwa kweli kweli kwa Harmonize. Na ndio maana wengi wamekuwa wakiona kama ni utani utani hivi, inakuwaje wewe unamuoa mtu huyu ambaye umepishana naye miaka 10 na ngapi sijui. Kwa hiyo of course sio miaka 10 na of course kama miaka 7 hivi au mingapi ndio wameweza kupishana. Kwa hiyo kwa upande wake ameona kabisa ili waweze kutoboa wasishikiane simu katika mahusiano yao. Na unafahamu simu ndo adui mkubwa sana, ndo mgombanishi mkubwa sana. Sasa wengine wamekuwa wakisema sawa, Aunt Ezekiel unashauri wasishikiane simu. Ruhusu watu washikiane simu kwa sababu hiyo ndo njia nzuri ya kumjua mtu wako vizuri. Unajua, yani ruhusu mimi nishike simu yako na wewe ushike simu yangu, sio kuacha kushikiana simu. Hiyo unakuwa unaficha maovu ama hutaki kuumia. Yani unajua kabisa kwamba bebe wangu ananifanyia hivi ila sitaki kuumia, kwa bora tu nikae kimya, sitaki kabisa kuyajua. Wengine wanasema yani wewe fanya unachofanya huko lakini mimi nisijue. Na ni kweli sometimes ukijua inakuwa inaumiza zaidi. Bora hata usijue, bora ukae unahisi lakini usiwe na uhakika nalo ama usiwe na uthibitisho nalo. Kwa hiyo yeye Aunt Ezekiel huenda ndiyo ambayo anayaishi hayo na kusa wake kwamba wameishi hivyo, wanapendana hivyo kwa sababu sawa yote wanashirikiana, lakini kwenye simu kila mmoja anabaki na simu yake. Ikiita chukua simu yako, pokea. Ikifanya nini, labda nitaomba, naomba nifanye kitu fulani, lakini sio kwamba nitakuja tu hapo nitaichukua alafu nitafanyia mambo yangu mengine. Naweza kukutana na mambo ambayo wewe mwenyewe pressure itapanda na kushuka, unajikuta kabisa maamuzi ya kuendelea kukaa hapo hauna, yaani ule moyo wa kuendelea kubaki hapo hauna, unafanya maamuzi magumu ya kuondoka. Kwa Aunt Ezekiel ameweza kumpa ushauri huo, anakuambia yaani usishike kabisa simu ya mwenzako, yake ni yake na yako ni yako, hapo ndio mtatoboa. Jamani, watu wamwambia Aunt Ezekiel huo ndio ushauri gani sasa wa kumpa mwenzako? Ehe, sasa yani ni kwamba kutokushika simu ndo usaliti unakoanzia. Mwingine anakuambia hivyo kwamba yani ile tu unaacha kushika simu ya mtu wako ndipo usaliti unapoanzia, kwa sababu atajua kabisa mke wangu mimi ana tabia kushika simu yangu, kwa acha tu nijiachie. Yes, ndipo sasa. Lakini ukijua kabisa kwamba anashikaga, kwa unakuwa unatulia. Unatulia kweli kweli, kwa sababu unajua kabisa humu lazima tu akutana na mambo ya ajabu, alafu ndoa ikaingia doa na mambo mengine kama hayo. Huyo anasema kwa nini tusishikiane simu? Kuna usaliti ndani yake, ndo maana kwa lazima tushikiane hizo simu. Huyo anasema kwamba bila kusahau wakae mbali na Mange Kimambi app. Unaona. Mwingine akasema kwa nini wasishikiane wakati wameshaamua kuishi pamoja? Kwa wengi sana wanasema hapo wakae tu, yes, kwa kuwa wameshaamua kuwa pamoja na ndoa maana yake ni wewe ni mimi na mimi ni wewe, basi kabisa kabisa, yani chochote kile, kama tunashare kila kitu, basi ni ikiwezekana pia hata simu tushikiane, na kama kila mtu asiposhika simu ya mwenzake, hapo hakuna ndoa, bali ni genge tu la wahuni. Kwa ndo hivyo wengi sana wameona hapo, wanasema ndo cha muhimu alichokiona anti da, eti wasishikiane simu. Kwa hiyo natupa picha kama kuchiti ni kawaida tu kwa sasa, ya nini muishi kwa kuogopana sasa. Kondo hiyo wewe anasema safi sana, hiyo ni kweli, simu ni sumu ya mahusiano. Ukigusa simu ya mwenzako basi mapenzi yanakufa haraka.
Kwa hiyo ni kama anatuaminisha kwamba hayo mambo yapo. Utakutana na vitu vingi sana huko kwenye ndoa, kwenye uchumba wenu, usaliti upo, lakini ukitaka kukaa kwa amani, basi wewe kaa usishike simu ya mwenza wako. Je, wewe upo sawasawa, upo sambamba kabisa na anti kwamba wewe kitu ambacho kinakufanya mahusiano yenu ya dumu ama ndoa yenu imarike ni kutokushika simu ya mume wako, ni kutokushika simu ya mke wako ama ya mchumba wako. Ama Aunt Ezekiel ametupiga za uso, lakini hiyo ni kwa mtazamo wake, ameona ni vyema shauri hivyo kwa sababu amekaa kuna ameishi na mwanaume kwa muda mrefu, kwa anaelewa kabisa simu ni sumu. Hata kama unafanya kitu hiko basi mimi nisijue, na anamaanisha kwamba mambo hayo yapo. Ukitaka usiumie, ukitaka usipate stress, basi usiyafuatilie. Yes, usiyafuatilie kabisa, na ili usiyafuatilie means usishike simu ya bebe wako, kwa sababu kwenye simu ndo kuna vingi sana ambavyo vimejificha. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.